Kwangu mimi Alikiba ni mfalme.
Eh?
Kwangu mimi Alikiba ni mfalme wa hii kitu, wa hizi kazi. Kwa live. Mimi mwenyewe Harmonize anajua kuimba live lakini siwezi kumfananisha na Alikiba. Yes. Anatakiwa Harmonize afanye kazi ili afike level za Alikiba ki live. Yes, lakini Alikiba kwa kuimba live hamna msanii ambaye anaweza kumpata Tanzania hapa. Hamna. Hiyo hamna. Hamna, hata bosi wangu mwenyewe Harmonize hamwezi Alikiba kwa live. Iko wazi hiyo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Alikiba aliimba live. Alikiba aliimba live safi.
Live band.
Yeah, na ukitaka kuchukua wanamuziki ambao wanajua kuimba live hii Tanzania ni wa kwanza Alikiba. Wa pili Harmonize, watatu Banana Zorro, wa nne nani Barnaba. Imeisha hiyo.
Nataka urudie hapo ili mashabiki waelewe.
Kuimba live muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, wa kwanza ni Alikiba.
Kuimba live band.
Yeah, kwa sababu ana melody. Wa pili ni Harmonize, anajua kuimba live band na ana melody. Wa tatu Banana Zorro, mchizi wangu anakuja kila siku hapo chini. Wa nne nani? Barnaba sasa hivi anacheza cheza movie za Zanzibar. Barnaba yule wa THT yule. Hao wanne kwangu mimi is the best. Ambao ukiwekea vyombo pale una enjoy. Hao wengine wala hamna kitu.
Kwa hiyo kuimba live ni issue.
Sana. Mchukue Zuchu muimbishe live hapo. Utafurahi mbona anapopeshana beat.
Juzi Zuchu kaimba live bwana, kaimba live pale.
Wapi? Kwani mara ya mwisho ameimba live wapi pale? Alipishana sauti. Ya, sio yeye. Baba, kuimba live sio kama macho tu kuangalia. Kuimba live una kipaji uwe na melody. Zuchu ana melody, unaimbaje live? Ukitaka, yani wewe ukiwa mtaalamu wa kuimba live lazima uwe na melody. Melody inaendana na system ya beat.
Zuchu anaimba kila siku live ujue. Hata juzi kaimba pale pale nyuma ya Mlimani City pale.
Wapi? Wewe unajua kuimba live bana? Hayo makelele live. Sawa bana? Wewe unajua kuimba live wewe. Huyo bosi wake mwenyewe mwambie kuimba live ajue. Na muziki wake wote anaoimba ule. Kuimba live, mpe pale live Mwambino. Mnapoteana hapa. Backing inaenda huku, vocal inaenda huku, nini inaenda huku. Kila kitu kuna tofauti. Kuimba live baba ni kipaji. Sawa? Kuimba live, yani kuimba live mtu akakuelewa ni kipaji. Harmonize aliimba live pale Mama Kizimkazi anacheza mle ndani. Ile ni live. Sawa? Watu wanaimba huku live na huku watu wanapiga makeyboard live, huku watu wanapiga midundo, huku instrument, mpaka uvichanganye hivi vitu vyote kupata sauti Mama Kizimkazi akafly. We Alikiba, Harmonize, Barnaba pamoja na nani huyu?
Banana Zorro.
Banana Zorro. Full stop. Wewe sikiza mimi. Google uone. Uone kelele za watu live zinavyokuwa. Mpaka watu wanadui imba hivi hivi akapela.
Dui.
Sasa je, watu wanafanya shie haya, tunakuruhusu luke luke kama Masai. Kuimba live mchezo. Wewe mwangalie jinsi gani Alikiba jana alivyoimba live. Nimeenda kwenye page ya Mwijaku pale. Amemweka yule Alikiba kama dakika kadhaa hivi. Mwangalie anavyoimba yule jamaa. Hatumii nguvu
E bwana, tupo na meneja Ding'ano, tunazungumza kuhusu mwanamuziki Alikiba, namna alivyokiwasha jana kwenye jukwaa la Kizimkazi, kwamba Alikiba anajua kuimba live kuliko wasanii wengine Tanzania, au sio? Kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaimba sawa, lakini wanafeli kuimba live. Lakini pia Ding'ano amezungumza kwamba miongoni mwa wasanii ambao wanafeli kuimba live band ni Simba la Masimba Dangote, na baadhi ya wasanii wengine ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava, kwamba kuimba live, jamani, kuimba live sio kama kuangalia hivi kwa macho. Kuimba live ni issue kubwa.
sana.
Kwa hiyo Alikiba ni mtaalamu kweli kweli.
Kwangu mimi Alikiba ni mfalme.
Eh?
Kwangu mimi Alikiba ni mfalme wa hii kitu, wa hizi kazi. Kwa live. Mimi mwenyewe Harmonize anajua kuimba live lakini siwezi kumfananisha na Alikiba. Yes. Anatakiwa Harmonize afanye kazi ili afike level za Alikiba ki live. Yes, lakini Alikiba kwa kuimba live hamna msanii ambaye anaweza kumpata Tanzania hapa. Hamna. Hiyo hamna. Hamna, hata bosi wangu mwenyewe Harmonize hamwezi Alikiba kwa live. Iko wazi hiyo.
Kwa hiyo Harmonize hamfikii Alikiba kuimba live.
Afanye kazi na kwa sababu umri wake unamruhusu kufanya kazi kwa sababu bado mapema mpaka sasa hivi ana miaka 8 kwenye game. Yes, kwa ana nafasi kubwa ya kufanya vitu mpaka ampindue Alikiba. Inawezekana. Yes, umeona kimziki kashamweza. Kimziki mbona anawanyosha?
Harmonize.
Anamnyosha Alikiba, anamnyosha nani? Diamond. Ndio time yake. Kila kitu sina time. Kwani Diamond alikuja hapa kawanyosha nyosha, sasa hivi kashapepea, si anakuja kina Harmonize. Na Harmonize atawanyosha, atakuja kina Marioo. Kila kitu kina muda. Sijui unanielewa? Yeah, lakini kwenye swala la live Alikiba hamna wa kumpita hapa Tanzania.
Mimi ndo naongea hapa.
Swala la kuimba live
Kuimba live. Yaani wewe imba live pale, aimbe live hapa. Unakuja huku. Alafu nyimbo zake Alikiba zinaruhusu kuimba live kwa sababu sio chomeka chomoa. Ni nyimbo ambazo zinaimbika. Yule ni mwanamuziki, nimekuambia sio msanii. Alikiba ni mwanamuziki, Harmonize ni mwanamuziki, hao wengine wote wasanii. Chukua hichi. Hawawezi kuimba live. Sasa kama huwezi kuimba live, wewe ni mwanamuziki. Mwanamuziki anajua kuimba live, na ndio maana Wakongo wanapiga pesa sana Ufaransa kwa sababu gani? Live.
Kongo,
Wazungu wanapenda live wewe. Kwani Burna Boy akienda Ulaya anapiga live? Wazungu wanapenda live, live band. Wanataka wajue una kitu gani. Sio unakuja kuruka luka kama Masai hapa. Babu vipi? Kwa hiyo Alikiba kwangu mimi the best kwenye kuimba live. Hao wengine wasogee pembeni. Ila kuna mipango hapa inayoendelea. Sio bure.
mipango.
Sio bure. Hii gari katoa Diamond. Sio Zuchu.
Zuchu ndio kakabidhi gari.
Nimekuambia hivi, mambo yao sasa hivi hayaendi. Sawa? Alimpa gari Mshua haijaenda. Umeelewa? Wamempa gari Angela haijaenda. Sawa? Na hiyo hiyo Zuchu yenyewe amempa gari hata peji 5 bora za Tanzania za mimi sijaona. Haijakiki. Ni utoto. Yeye inaonekana kabisa kwamba wao hawawezi kufanya biashara bila Harmonize. Si ndio? Kwani kuna wasanii wangapi wana mandinga? Maana wameenda kumpa Angela. Angela umemwona ametoka Konde Gang. Tusafirie upepo wa Konde Gang, ndio maana wakamuita Angela. Umeelewa sijui? Mbona wakaenda kumchukua yule msanii wa Nandi, nani wanamuita nani yule?
Yami.
Yami. Mbona hujaenda kumchukua Yami?
Yami alipewa ndinga na Nandi mwenyewe.
Babu. Yaani ili mradi tu Harmonize huyu ni kama maji ya kunywa. Atatajwa tu. Sawa? Yaani ule ni yani naweza nikasema kwamba ni kiki za kanjanja kanjanja. Roma anasema. Unaona bwana, yani mnasajili kwa bei kubwa wachezaji wenu, mwisho wa siku kwenye pichi hamna kitu. Kwa nini gari ameitwa Angela? Na Angela ukijua kabisa huu mchezo umechezeshwa, Angela kwanza walianza kumuita kwenye kipindi chao. Interview zote duniani. Sawa? Unapangwa mapema. Ding'ano kesho unatakiwa uwepo Clouds saa 5 asubuhi. Mimi naendaje saa 7 pale? Ninaendaje saa 7 pale? Mara ya mwisho tumeambiwa TBC twende saa ngapi? Hatujafika kwa wakati. Interview haipotezi muda. Interview huwezi kumwambia mwandishi eti bana eti nauli sijui nauli sijui foleni. Who is foleni? Umeshaambiwa njoo saa 6, amka saa 11 asubuhi basi. Kama unajua kabisa nikitoka Kimara mpaka kufika sehemu fulani kuna masaa kadhaa ya foleni, toka mapema. Ndio maana hata sisi tunaofanya kazi wa serikalini ndio wafanya biashara. Unajua kabisa biashara yangu mimi ninafungua saa 1 asubuhi Kariakoo. Kwa nini uko toka saa 1? Yaani kwa nini unatoka saa 1 huku wakati saa 1 watakuwa duka Kariakoo ufungue? Wewe PTV unatoka Kigamboni saa 1. Wewe kwa akili yako ile pamtoni za babako zitakubeba wewe peke yako kama ambulance. Si ndio? Lazima usubiri nusu saa, lazima usubiri watu, uvuke utaratibu, utakuja mwendo kasi, utakuja Kariakoo, utashuka. Duka unafungua saa 3. Umwambie mtu foleni. Kwanza kibongo bongo, mimi kazini kwangu. Sawa bwana. Hadi kazi ya mtu yoyote yule. Ukichelewa una kazi. Unachelewa vipi? Mbona wakulima shambani hawachelewi? Wewe unachelewa kwa sababu ya nini? Huko mjini hapa.
Usafiri
Usafiri umefanyaje?
sina.
Una. Hizi mwendo kasi zimekuja za nini?
Kwa hiyo Angela, ngoja kwanza.
Uber, boda boda.
Kwa hiyo Angela ulitaka apande bodaboda?
Si hana gari, sasa apande nini sasa? Kama una gari upande nini? Ukapande gari ya watu wakati una gari?
Ni msanii yule.
Wasanii wangapi wana mandinga bana? Na wanafanya kazi vizuri tu. Kuna wasanii kibao hapa hawana magari na wanafanya kazi nzuri na wanapiga show na wana hela. Kwani gari, yani gari ni kama kinemo tu.
Eh?
Unawezekana ukawa na pesa, yani kuna mtu mwingine gari haitaki. Ana pesa anapenda mapikipiki. Sawa? Kuna mtu mwingine style yake mapikipiki, kuna mtu mwingine style yake ni kujenga majumba, tunakupangisha basi. Mambo ya gari huwezi kumsikia. Na askari yule tajiri ana Corolla yake tu yana 2000 na ngapi huko au na 2002 huko. Anayo mpaka leo anatembelea. Lakini ukienda kwake sasa unakuta na gorofa mbili hapa apartment, pale gorofa mbili apartment, kule amepangisha, sio bana, ana mashamba huko shambani huko, wapi korosho analimisha, ufuta. Hiyo ndo pesa. Mali utembei nayo baba. Mali nakaa benki, mali nakaa shamba. Umenyelewa? Yaani huwezi kuwa na pesa kwa sababu mimi nina mali. Pesa sio mali. Sawa? Pata pesa kaikeze, hiyo ndo mali. Na ndo maana ukijenga nyumba, kwa nini benki wanataka hati yako? Mali ile wanaitaka wao waiweke sehemu salama. Sawa? Unaenda kulimisha mashamba ya korosho huko, unaweka zaidi ya 50 60 huko. Ile ndo mali. Pesa sio mali. Pesa utakuwa nayo hapa, atakuja mtu ataomba shida hapa utampa. Kesho na kesho kutwa ukishafulia mali yako iko wapi? Watu hawajui kama ulikuwa na pesa. Watu wanataka tuone kabisa Ding'ano kawekeza kile, kafanya kile, kafanya kile, kafanya kile. Ila sasa hivi hana hela. Sina hela sawa, lakini kila siku mimi naingiza pesa.
Ndio mali hizo baba.
Kuna kitu ambacho mashabiki wametoa maoni kwamba kwa nini mwanamuziki Harmonize ameenda kutoa pongezi Zanzibar. Ilikuwa na haja gani?
Si ndio sema ni mkusanyiko wa watu? Au kitaka aite waandishi wa habari? Mnavyotaka nyinyi aite waandishi wa habari ashukuru. Kawachizi yule. Yule msanii mkubwa anaongea kwenye show, akishamaliza imeisha, yeye anataka posti. Isa story. Yaani akae kabisa Isa story Zuchu hongera kwa kumzawadia gari Anjella. Hiyo kazi yake, hiyo kazi ya kwetu sisi huko. Babu vipi wewe? Sawa. Tena pale ametoa shukrani kwa sababu za msingi tu. Kwa sababu ameona Zuchu ni kijana Mwambino na Anjella ni kijana wake. Ndio maana akatoa shout out. Na ametoa shout out kwa sababu ya mama, na ndio maana amesema kwani Zuchu ni nani? Zuchu ni mtoto wa kike. Si ndio? Nchi inaendeshwa na nani? Nchi inaendeshwa na mama, sawa bana? Kwa hiyo kumbe huu ni wakati wa wanamama au wanadada au wa wasichana kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, sio mpaka mwanaume kuonge gari. Inawezekana kumbe ya mambo. Ndio maana kaongea pale. Sawa? Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wana uwezo wa kusapotiana, sio mpaka mwanaume aje kukuonga gari.
Mambo ya kuhonga.
Maana mwanaume akija kukuonga gari, kadi ya gari anakano yeye. Sawa?
Ulishawahi kuhonga gari?
Nani? Mpaka nitakufa siwezi kuonga gari. Ila vitu vingine shaonga gari. Mimi nionge gari. Yaani mimi nionge gari akapande mwanaume mwenzangu. Wewe babu vipi wewe? Mimi nitakuonga vitu vingine ambavyo mtu mwingine huwezi kushare naye. Utashare mwenyewe peke yako. Gari. Umpakie shoga yako na kwamba shoga tuanze tu huko, kumbe mnakwenda huko ndo mnaenda kudanga. Mara chwa picha. Inaonekana hii namba hii namba hii Ding'ano nini nini ameonekana wapi huko sijui. Hatujagombana ndo napiga simu huko kwa hiyo achukua funguo. Vipi kadi nayo huku?
Labda unadhani Anjella amejisikiaje ama amepokeaje pongezi kutoka kwa Harmonize?
Unafiki tu. Anjella ajisikie nini bana? Sisi tumetoa pongezi yetu. Wao kwanza mara kwa mara hata Harmonize akitoa pongezi wao wanaisikia. Wao kazi yao kututaja tu kwenye event yao. Wakipeana zawadi huko Harmonize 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 Harmonize, wakipiga show sisi ndo tuko hivyo na sisi tunagawa pendo. Wanavyotuzungumza ndivyo ambavyo tunaendelea kusogea. Lakini sikuona sababu ya ile siku waandishi wote mnamtaja Harmonize. Baada ya kumtaja Anjella, muziki wake utaenda wapi, atafanya kitu gani, ana ndoto gani, ana nini? Lakini waandishi wote nimewasikiza pale Harmonize tu. Harmonize tu. Ale kunyang'anya gari anajisikiaje? Harmonize tu. Sasa ni waandishi wa mchongo wenyewe. Mnaacha kumuuliza maswali ya maana, Anjella akawajibu, nyinyi mnakuja kumuuliza Harmonize, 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 Harmonize. Ndio mjue kabisa kwamba hii nchi haswa kwenye tendo la mziki, si ndio bwana? Kwenye tendo la mziki Harmonize, si ndio bwana? Mziki wa Bongo Flava kama anavyoongea Mr. Mwanya, anaubaka na anaukamia. Anautongoza na mziki unamkubali na atoi pesa na anaukamia na anauchukua kama kawaida na anaondoka nao. Wako hapa hapa. Kesho ndio kesho kuta Harmonize mchawi, mchawi vipi bwana? Subutu na wewe kufanya basi. Pambana, jitahidi, jitoe, hangaika, muombe Mungu. Wewe hata Mungu muombe tutakuwa wewe Mungu mwenyewe kumuomba umuombe, utakuwa msanii mkubwa wewe.
Unadhani Zuchu amejisikiaje baada ya kupongezwa?
Si mimi sitaki kujua amejisikiaje.
Zuchu.
Sitaki, yani sitaki hata kujua amejisikiaje. Ndio maana nimekuambia Zuchu hajatoa gari, Zuchu ametoa gari Diamond, ndio maana Harmonize amemsifia Zuchu, kwa nini Harmonize ana akili? Hajui gari imetoka wapi? Anajua gari imetoka wapi. Na ndio maana akamwambia Zuchu ndo aliyetoa gari, Zuchu asante kwa kumpa gari Anjella. Kwani hajui gari imetoka wapi?
Harmonize.
Zuchu ana kilangalanga gani cha kwenda account akatoa milioni 15 akaenda kununua gari? Ukitoa tu pesa mwambie ukashaona ngenge ngenge, anauliza vipi huko? Yaani hela yake ya kwenda Dubai.